Na mtazamaji, hatimaye maelezo yaibuka kuhusiana na mambo ya siri walioweza kuyazungumza Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na Rais wa Uganda Yoweri Museveni katika mkutano wao wa kibinafsi siku ya jana. Kabla niweze kukujuza yote, chukua sekunde yako moja, bonyeza alama ya like na usubscribe. Jana aliyekuwa rais wa nchi hii Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta aliweza kusafiri hadi Uganda na kufanya mkutano na rais wa taifa hilo Yoweri Museveni. Ripoti zinasema kuwa Uhuru alikuwa ameandamana Uganda na aliyekuwa katibu mkuu wa masuala ya kigeni Bwana Macharia Kamau na RTD Brigadier Elijah Mwanyika. Sasa siku moja baada ya ziara yake nchini Uganda, ripoti za siri zimeibuka kuhusu kile ambacho Uhuru alimwambia Museveni wakati wa mkutano huo wao wa kibinafsi. Kulingana na gazeti la Kenyans.co.ke, afisi ya Uhuru imesema kuwa Uhuru alimweleza Museveni kuhusu hali ya mchakato wa amani nchini DRC. Ofisi hii ilisema kuwa Uhuru alikuwa ameenda kwa nafasi yake kama mpatanishi wa amani nchini DRC. Hata hivyo, nikirejelea taarifa hiyo, in a press statement, Uhuru's office revealed that the former head of state traveled to Uganda in his capacity as the facilitator of the peace talks in the Democratic Republic of Congo. The former head of state briefed Museveni on the ongoing peace process in the Central African country. Hata hivyo, aliweza kunukuliwa akisema katika taarifa kwa vyombo vya habari, ofisi ya Uhuru ilifichua kuwa mkuu huyo wa zamani wa nchi alisafiri hadi Uganda katika wadhifa wake kama msimamizi wa mazungumzo ya amani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mkuu huyo wa zamani wa nchi alimwelezea Museveni kuhusu mchakato wa amani unaoendelea katika jimbo la kati nchi ya Afrika, ilisema ripoti hii. Hii ilikuwa ni ziara ya kwanza ya Uhuru Kenyatta nchini Uganda kama rais mstaafu wa Kenya. Ziara hii ilizua hisia tofauti, huku wengine wakihusisha na tofauti za zamani kati ya Azimio na Uganda wakati wa maandamano. Bonyeza alama ya like na usubscribe kwa taarifa zaidi kwa utendeti.